Tayari, vaa tayari, vaa tayari, vaa tayari. Yes, yes, yes. Hata kama ni maskini, mwambie navaa tayari wa kulipa gharama ya kuwa tajiri. Hata kama haupo rohoni, mwambie navaa tayari ya kulipa gharama ya kwenda na roho wa Mungu. Maana hao wanaongozwa na roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hata kama uko ovyo, yes, yes, yes. Mwambie navaa tayari wa kuingiwa na roho ya ubora. Sitaenda ovyo, ibada yangu haitakuwa ovyo, hisia zangu hazitakuwa ovyo, mwili wangu hautakuwa ovyo. Nakataa mapepo ya ovyo. Yes, yes, yes. Piga yale mapepo, mapepo ya udhaifu, udhaifu katika mwili, udhaifu katika ufikiri, udhaifu katika kupokea, udhaifu katika ibada, udhaifu katika familia, udhaifu wowote unaokufuatilia. Piga, piga, piga. Oh, waambie ulimwengu wa roho, aliye dhaifu awe hodari, aliye dhaifu awe hodari, awe hodari, awe hodari. Nyanyua sauti, anza kujitabiria. Kila mtu ni nabii anapotabiri. Tabiri, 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 tabiri ya kwamba mahali nilipo dhaifu, iwe kifuani, iwe kichwani, iwe kwenye mawazo, iwe kwenye mtazamo, nilipo dhaifu nina nguvu, na ruhusu nguvu za Mungu ziingie ndani yangu, na ruhusu power, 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 power. Yes, imeandikwa aliye dhaifu ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu. Amen. Niliona mapepo yenye nguvu yanaongea, yanasema, umeamua kuwa hasara yetu na faida kwa Mungu, umeamua kutupa hasara. Bwana akaniambia, chora mstari huu, kimbia, watolee watu wako. Sitaki waingie kwenye uzinzi, sitaki waingie kwenye manunguniko, sitaki waingie kwenye kupoa, sitaki waingie kwenye kawaida. Watolee mstari, ninataka wasivuke hapa. Nimewapa mpaka wa kuwa hasara kwa adui, hawataingia mimi nipate hasara. Kwa kuna mstari Mungu anakucholea kupitia maombi haya, anakucholea. Utapata tu msimamo ambao haukuwa nao, utapata mtazamo ambao haukuwa nao, utaanza kutembea katika mamlaka ambayo haukuwa nayo. Kuna mstari Mungu anauchora, kuna mstari Mungu anauweka ulimwengu roho. Unahitaji tu kuwa tayari, kwa sababu hata kuforce. You need a personal decision. Unahitaji mabadiliko binafsi ya maamuzi. Amua wewe ya kwamba Baba, ninaenda zaidi zaidi, utukufu zaidi, mapambano zaidi. Yes, yes, yes. Kwa kusudi hili Yesu anafurahisha. Kila mmoja anapenda kumtaja Yesu kwa sababu aliamua kuwa faida ya Mungu na hasara ya shetani. Kwa nini? Kwa kusudi hili alidhihirishwa kila mahali alipodhihirishwa, kila wakati alipoishi, alipopewa saa kama tuliyopewa, alipopewa Jumapili kama tulio nayo, Yesu alidhihirishwa ili asivunje kazi za ibilisi. That's our purpose. Hilo ndio kusudi letu. That's our purpose. Hilo ndio kusudi letu. Usinishangae. Hebu ingia rohoni. Usinishangae, usinishangae. Twende pamoja mtakatifu. Usinishangae. Kusudi letu ni Yesu apate kudhihirishwa ili kazi za adui zivunjwe, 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 zivunjwe. Give space. Usikae karibu na mwingine. Toka, msiingie tu kwenye mchanga. Hata eneo lile kule unaweza ukalitumia. Na tatu, usikae kwenye kiti, usikae kwenye kiti, usikae kwenye kiti. Sambaa kwenye hizi korido. Kama unataka uje hata hapa mbele, sambaa. Lile eneo liko wazi. Tafuta maeneo ya kufanya vita. Usikae kama bibi ajuza. Hapana, hapana. Hebu kaa kama kijana. Kaa kama mtu anaenda kuishi miaka mingi. Kaa kama mtu anaenda kubarikiwa. Kaa kama mtu ambaye anampigania Mungu wake. Kaa kama mtu ambaye yuko tayari Mungu wake achie kombora. Mwambie Yesu, niko tayari uachie kombora, uachie kombora juu ya adui wa nafsi yangu aliyekaa kwenye mawazo, aliyekaa kwenye mtazamo. Nipo tayari. Yesu, tikisa mkono wa vita, sema nipo tayari. Nipo tayari kushika upanga wa Roho, kumfyeka anayejiinua, kumfyeka anayejiinua. Nipo tayari kuwa tajiri, nachukua upanga wa Roho, ninafyeka mapepo maskini. Nipo tayari kuwa wa maana, nachukua mapepo, nachukua upanga kinyume na mapepo ya kunifanya ovyo. Kataa, Mimi sio wa ovyo. Nakataa uchumi wangu kwa ovyo, ndoa yangu kwa ovyo, tabia yangu kwa ovyo. Nakataa, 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 nakataa. Endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa. Yes, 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 yes. Vizuri, vizuri. Jipe imani, kuna kitu kinatokea. Omba, omba ukiwa na imani, utaomba kwa bidii. Something is happening. Better, better thing, better things, better things. Kuna vitu vizuri vinatokea. Kuna vitu vizuri vinatokea juu ya maisha yako. Personal, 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 personal. Oh, wewe ni mwimbaji, kuna vitu vizuri vinatokea. Wewe ni mfanyabiashara, kuna vitu vizuri vinatokea. Wewe uko kwenye uchumba, kuna vitu vizuri vinatokea. Una huduma, kuna vitu vizuri. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Mungu yupo kazini. Tayari malaika wameshuka, wanachukua unachokisema. Wewe ni wa maana. You have a destiny. Unayo njia, unayo nafasi ya kufanikiwa. Oh, yaendee mafanikio yako kwa njia ya maombi, ukiamini kabisa. Maandiko yanasema usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno uomba na kusali haja zako zijulikane na Mungu. Peleka mapambano, peleka mapambano. Yeyote anayezuia ibada yako apigwe, apigwe kwa jina la Yesu, apigwe kwa jina la Yesu. Kila hatua, kila hatua ya baraka haitazuiliwa. Peleka nyundo juu ya kila ukuta wa kichawi unaozuia baraka kwa jina la Yesu Kristo. Bomoa, bomoa, bomoa vizuizi, bomoa barrier zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kitu kimoja huwa kinawasaidia Walawi, nimesahau kifanya kwenu. Utakifanya utaona tofauti. Nyanyua mkono wako wa kuume unaomwakilisha Mungu, yani wa kulia. Alafu kabla tujaendelea na mapambano, ni rahisi sana kuziona nguvu za Mungu ukijua connection na channel ya nguvu za Mungu huwa zinapita kwa namna hii. Maombi ya ukiri ni maombi ya kukubali kile kitu ambacho Mungu tayari amekifanya juu ya maisha yako, hata kama hakijaingia kwenye mipaka ya maisha yako. Nataka uinue huo mkono. Wewe ni mfano wa Mungu. Kwa una haki ya nguvu za Mungu, sio nguvu za giza wala za magonjwa, sio nguvu za mikandamizo, sio nguvu za uchungu zikae na wewe. Una haki ya nguvu za Mungu kukaa juu ya maisha yako. Sema mkono wa kuume wako una nguvu. Bado hiyo haitoshi. Unapokiri, fananisha nguvu za Mungu na za waganga. Unaposema hivyo, nataka kesho ukamshinde yule anayetumia majini kwenye biashara. Ukamshinde anayepeleka mahakamani anakusingizia. Unaposema hivyo, tumuone Mungu kweli kama alivyoandikiwa ya kwamba yeye Mungu ni nuru na nuru yake inaliwezaga giza, inalinyanyasa giza. Tunataka unyonge wetu ugeuke kuwa nguvu. Tunataka aibu yetu igeuke kuwa utukufu. We need changes. Tunataka Mungu anayegeuza mambo. Ni kama Daniel alikuwa mnyonge, sema amen, lakini kumbe Mungu wake ana nguvu. Ndicho ninachotaka. Kitu gani kilimfanya Daniel Mungu wake awe na nguvu? Hakuacha kuomba. Nataka dakika hizi chache usiache kukiri uwezo wa Mungu wako. Sema mkono wa Mungu una nguvu. Sema kwa Kiingereza, the right hand of God is power. Vizuri, the right hand of God is power. Na utakapoona tamka, ione hiyo nguvu ya Mungu inakuja kwenye biashara yako. Si ndio na Mungu huyo? Si ndio yeye amesimama badala ya waganga wa mjini? Si ndio yeye amesimama badala ya wale wanaoabudu mashetani? Sasa wewe unamtegemea huyo. Yeye ni zaidi ya irizi, ni zaidi ya chale, ni zaidi ya juju, ni zaidi ya mafurushi ya kiganga, ni zaidi ya majini 50, ni zaidi ya mapepo 1000. Sema mkono wako una nguvu juu ya biashara yangu. Mkono wako una nguvu juu ya kipawa changu. Mkono wako una nguvu juu ya kesho yangu. Mkono wako una nguvu juu ya adui zangu.
Mkono wako una nguvu juu ya adui zangu. Mkono wako una nguvu juu ya adui zangu. Maana mkono wako wa kuume ni power. Oh, uhodari katika kutenda. Wewe ni Mungu wa ishara na maajabu. Ule ule mkono uliomfanya Musa kupenya bahari ya Shamu, nami nitapenya bahari ya kichawi iliyokaa kinyume na uchumi wangu, kinyume na huduma yangu. Ninapenya, nachukua fimbo ya neno la Mungu, ninaipiga bahari iliyo mbele yangu ya tambiko, bahari ya mizimu, bahari ya miungu ya mji, bahari ya miungu ya zengo, bahari ya miungu ya mtaa, bahari ya mama mchawi aliyepo jirani, bahari ya rafiki mchawi. Naipiga, naipiga, ipate kugawanyika, ipate kugawanyika. Sema mkono wako na nguvu. Mpe sifa tena, mkono wako na nguvu. Sharababu sapa. Naona nguvu za Mungu zimeanza kushuka. Yes, vizuri. Kwa kuwa unatamka vizuri, ndio nataka ukue hivyo hivyo. Unachotamka kiwe kinatokea. Kinatokea nyumbani, kinatokea kwenye safari unayoendea, kinatokea biashara. Wiki hii ilienda ovyo, wiki hii ianze kwenda vizuri. Kinatokea ili mambo yabadilike. Kinatokea ili Mungu atukuzwe kupitia wewe. Kinatokea ili addiction inakuachia. Kinatokea, kinatokea, kinatokea. Oh, naona wanahangaika kusimu. Tayari, tayari tunasimama kama jeshi. Sema paa. Sasa utakaposema power, uangalie huo mkono, unawakilisha mkono wa Mungu ulimwengu wa roho. Na kama upokei nguvu, unaufanya mkono wa Mungu kuwa mzito, sio mzito. Sema paa. Unaamini Mungu anaweza kufungua njia wewe kutoka kwenye jaribu la dhambi, jaribu la fedha, jaribu la ndugu, jaribu la bosi, jaribu la kazi? Sema paa. Hiyo nguvu inaenda, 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 inaenda. Bwana anafanyia njia kwenye hilo jaribu. Sema paa. Mwambie shetani, sijakata tamaa. Mungu ana muda wa kujibu. Kwa ninajua kabisa hata leo ninayo majibu yangu. Sema paa. Amini, amini, nguvu hiyo inaenda. Inasafiri mpaka mwezi ambao hujafika. Inaenda pale walipopanga mipango ya kumeze, watamezwa wenyewe. Sema paa. Nyosha mkono wako kuelekea madhabahu. Kila madhabahu ya adui iliyopo kwenye familia, iliyopo mtaani, iliyopo juu ya mji, iliyopo kwenye fremu ulizochukua, iliyopo ofisini, madhabahu inayokuunganisha na matatizo ipate kuvunjika ili wewe ungane na mafanikio yako. Sema paa. Peleka nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema paa. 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 Amen. Asante. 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 Vizuri. Jipigie makofi. Wewe ni Mkristo mzuri. Yes, you are a good Christian. When you believe, you are a real Christian. Jipigie makofi. Mwambie asante Yesu kwa kunipa kuamini kweli, ili kile ninachokisema kinatokea. Asante Baba. Wewe hautakuwa Mungu aliyesafiri. Wewe hautakuwa Mungu aliyelala. Wewe hautakuwa Mungu anayesinzia. Nitakuona kama wakati wa Elia, maana ni Mungu yule yule. Ni wewe Mungu niliyekuamini. Ni wewe Mungu wa Ibrahimu. Ni wewe Mungu wa Isaka. Ni wewe Mungu wa Yakobo. Yenere hepa katota. Yendoroma. Yorebeshira baba. Pendo robo sita.
Tukuze, nimwambie nimekuamini Mungu unayejua kunitetea, unayejua kunizunguka, unayejua kunizunguka, unayejua kunitangulia. Umenitangulia hata kesho, umenitangulia mbele 2018, umenitangulia, umenitangulia. Hivyo shetani arudi nyuma, arudi nyuma, adui yangu, arudi nyuma, arudi nyuma, aliyenitangulia arudi nyuma, arudi nyuma, arudi nyuma kwa jina la Yesu. Amen. Ombi la mwisho, ombi la mwisho kwenye maombi ya vita. Kila wakati uwe unakumbuka hili ombi. Kama unavyojipaka mafuta ya mwili, ni vizuri kujipaka mafuta ya roho, kujianoint, kwa sababu kazi ya mafuta ya roho ya Mungu kama ilivyokuwa Mashariki ya Kati, mafuta yalitumika kuwazuia kondoo wakipakwa yale mafuta, kuna wadudu walikuwa na wauma wanakufa. Kwa wakipakwa yale mafuta ilishindikana wao kufa. Ilishindikana wao kufa. Yamkini uchumi unakufa sababu hujipake haya mafuta ya Roho. Yesu mwenyewe huduma yake haikufa kwa sababu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta. Na kanisa lazima liwe linatafuta mafuta. Anasema wale wanawali wenye hekima walienda kwa wauzao. Wauzao wakina nani? Wakina Njeni. Maana wakina Njeni wanawakilisha ufalme wa Mungu. Wanauza mafuta ya Roho Mtakatifu. Wanauza pasipo pesa. Wanauza pasipo dhahabu. Wamepewa bure, wanatoa bure. Nisikilize. Unajua vitu vingi tunavyopata bure hatuviheshimu. Wenzako, nilikuwa nasoma kitabu cha The Secret of Darkness, Dark Kingdom, kwamba wana uwezo, anapewa tone la mafuta ya kuwa mchawi maarufu mjini. Tone la mafuta. Can you imagine? Tone la mafuta la kichawi. Nao wana upako wao. Akipewa ule upako ili awe mwanamuziki maarufu, yuko tayari kuua watu hata 10 kwa ajili ya ile tu. Sasa sisi tunaopewa bure hatuthamini. Na huwezi ukakiona kitu usichokithamini kinatokea ndani ya maisha yako. Ukitaka uwe zaidi ya ma Freemason, zaidi ya ma devil worshiper. Ukitaka uwe zaidi yao kwenye biashara zako, kwenye vipawa vyako, kwenye mambo unayoyafanya, ukitaka uwe na nguvu, thamini sana kazi ya Yesu aliyoifanya kwa ajili ya maisha yako. Wangapi wako tayari kuthamini? Kuthamini ni kuweka heshima ya juu, kwamba na mimi nina nguvu, hata naweza kuinua pipa. Na majini yana nguvu, yanaweza kumrusha fisi, yani mchawi akawa fisi. Msukule anakuwa fisi, anampeleka mchawi wapi? Kigoma au Sumbawanga. Oh! Nimeziona nguvu za kwangu, nimeziona nguvu za wachawi, lakini sasa ni saa ya kupakwa mafuta ili nizione nguvu za Mungu aliye juu ya nguvu zote. Uko tayari? Nasema uko tayari? Yaani wewe hutaruka kama mchawi, ila ukipiga hapa waliokushika kijijini wanapigwa dakika hiyo, kufumba na kufumbua. Hautaruka kama mchawi, ila nguvu uliyo nayo itapeleka roho yako, kama anavyosema Paulo, sipo na ninyi katika mwili, lakini katika roho nipo nanyi. Kwa nini? Alikuwa na upako. Mtu mwenye upako, anasafiri kupitia maombi, anawini mambo yaliyo mbali ni kama yapo karibu. Hana kitu ambacho kinamfanya distance iwe barrier. Hakuna barrier katika distance. Chochote kinachotakiwa kufanikiwa kiko mbali. Kifanikiwa kupitia wewe au kikufanikisha wewe, lazima kianze kupokea mafuta haya unayoomba sasa hivi. Sema I'm anointed. Unakiri kweli? Nyanyua mikono yako juu sasa. Utakapotamka utasikia Mungu anaweka moto. Na nafikiri leo nitawafundisha kidogo kabla ya kuwatabiria moto. Nitawafundisha kidogo moto. Moto. Lakini kabla sijafundisha, ukiamini utaupokea. Nataka mafuta yachemke, yafanye kitu fulani kiteketee. Nataka mafuta yachemke kama gari ambavyo unalivuta mafuta linakuongezea mwendo. Mwendo wa wewe kupata fedha uongezeke. Yaani maendeleo yaende kasi, yaanze kwenda speed.
Jina lako mjini lianze kwenda speed. Unauza keki, unauza nyanya, unauza kanda za music, unauza chochote. Mungu akipake mafuta. Wangapi hawaionei haya injili? Wangapi hawaonei haya habari ya nguvu ya Mungu? Wako huru kuipokea, wanaiheshimisha kuliko nguvu za uganga na uchawi. Kwa waganga tulivua nguo, lakini huku unabaki na nguo yako kwa sababu Yesu alishavua nguo. Kwa waganga tulitoa kafara ya damu. Nataka uheshimu nguvu ya Mungu kwa sababu unaipata bure. Hataki ng'ombe lako, hataki masungura yako. Damu yake inatosha. Alishaimwaga ili wewe upate upako, upate power. Power. Upate power mjini. Sema devil, I'm not a fool. Sema shetani. Hebu muone, hebu muone, hebu muone, hebu muone kwa jicho la imani. Sema shetani. Shetani wa ukoo. Shetani wa tabia yangu. Shetani wa wokovu wangu. Shetani wa mipango yangu. Shetani wa familia yangu. Shetani wa watoto wangu. Shetani wa wazazi wangu. Ninakusemesha right now. Sasa nakusemesha, nakusemesha. Mimi sio mpumbavu. Maana mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Sasa utaziona nguvu za Mungu kama utakachokuwa unakisema unajua ni Mungu, kwa sababu tunasema neno ambalo ni Mungu. We speak the word that is God. That's awesome, that's awesome, that's awesome. We speak the word that is God. Waliojiliwa na neno la Mungu aliwaita miungu. Kwa nini? Sema nimepakwa mafuta. Nyanyua mikono yako juu. Unapotamka hilo neno, mafuta yataanza kuja, nguvu za Mungu zitaanza kutiririka. Sema nimepakwa mafuta. Nimepakwa mafuta. I'm anointed. Sema kwa imani yote, I'm anointed. Bado unaamini kwamba Mungu anakuanoint kwa ajili ya biashara yako? Nataka uamini, I'm anointed. Nguvu itashuka mpaka kule nyuma. Sema I'm anointed. Hata uwe mwanafunzi ukiamini utamzidi mtu mzima. Sema I'm anointed. Nimepakwa mafuta. Alafu mnafikiri ni mzaa. Mimi nimeona vijana hapa wamebadilika kabisa, baadhi ya vijana wa kiume kama wanne hivi kabisa, kwa haya mafuta ya kupokea pokea. Nasema maisha yako na wewe yanaenda kubadilika kabisa. Ndio maana nina nguvu ya kukupeleka hivi, kwa sababu nimeona mabadiliko. Na haya mabadiliko yanakuja kwako. Sema I'm anointed. Jibatize moto, sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Neema ya Mungu inakuja, endelea kusema, endelea kusema. Yes, amini. Amini unachokisema kinatokea. Vizuri, amini unachosema kinatokea. Amini unachosema kinatokea. Anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea. Connection ya nguvu za ajabu toka mbinguni. Toka juu, toka juu, toka juu. Hiyo mbinguni duniani, hiyo mbinguni duniani, hiyo mbinguni duniani. Hiyo mbinguni duniani. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Robo shata pa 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 pa. Amen. Amen. Loni shadena chenino dish perina inenene izeketine boni stonino ananino nadizero mayania lijiniza yerimindisha Enine ponisikisha klodi nodida izo mululishe penidisha soninanale shidisha kla onateni bini dago su sheni beita lobo natia sale shuri saitai payani psychosis benina sheni besolu payani senisha panasatele usulijigomia anosis malado shalisa ye yusubine na body desire yo yerizi chakala sobale shanuza deja yeri sivinisha tomali sekadu yeri masaina ita padide yoraba yeri site losida pariadeida ya losaida tulinina malide sosha yenina ayaye suboria la mama mida natagadayo luvisha yadedere baba baba seke shaito rurinne sa seina tolu shini saita de kendo brenisa polido o de seta baba da do sete urine shini saita la babe seida deina tari de udinesa seigolo shigama mama mama yera teina dalira bedo shirine da areri ore mandeli nina baeda soga ba te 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 kuridaida la sodo deida porideida badina de usamani ne pa tagariro seina pa te so pa de aloya la diralo shigolite hori saprama shit. Nyanyua mikono yako juu. Kuna kitu Mungu anasema kwamba kaburi halikuweza kumzuia Yesu. Ndivyo nilivyowainua wanangu kama mifupa mikavu, ninawekea nyama, ninawekea pumzi, nao.